Lillahi wa kafa, salatu wassalamu ala nabiyi almustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahibati fillah, tukiwa tunaelezea A'lamul Huda, Masabihu Duja, Aimmatul Arbaa, ambao juhudi yao ni kubwa katika Uislamu, na tayari tumeshachukua njia refu ya kumzungumza al-Imamu al-A'zam Abu Hanifa an-Nu'man ibn Thabit. Leo kwa uwezo wa Allah jalla jalaluhu, katika kipindi hiki baina al-maghrib wal-isha tutaingia kumzungumza imamu huyu katika mambo manne. Natahaddathu an shuyukhihi wa asatidhatihi. Jambo la kwanza tutawazungumzia mashekhe ambao amechukua ilmu kutoka kwao. Thumma madha qala alulamau anhu, tutawazungumza vile vile sehemu ya pili wanachuoni wenzake walisema nini kumuhusu Imam Abu Hanifa. Baada dhalik natahaddathu an talabatihi au talamidhatihi, tutazungumza kuwaelezea abrazu talaba ambao walikuwa wakisoma kwake katika wanafunzi. Na baada ya hapo vile vile tunaweza tukaingia katika kuzungumza sakhauhu wa karamuhu wa juduhu fil mujtama alislami. Kwa hiyo mambo manne haya inshallah, au matano, au tukiwa na muda tunaweza tukaongeza zaidi ya hayo, ndiyo yatakuwa sayyidul mawqif katika darsa yetu ya leo. Asatidhatu, mashekhe zake, talabatu, talamidhatu, wanafunzi wake, madha qala alulamau anhu, wanachuoni wamesema nini kumuhusu Imam Abi Hanifa, sakhauhu, ukarimu wake, wa halumma jarra. Na tukipata mambo mengine tunaweza tukaendelea kumzungumza al-Imam al-A'zam. Darsa iliyopita tulianza kudokeza tahawuli yake kutoka katika ilmu al-kalam na falsafa kuingia katika ilmu al-fiqh na ilmu sharia. Na mwalimu wake wa kwanza ambaye ametajika sana na kuchukua ilmu kwake kwa muda wa miaka 18 alikuwa ni Hammadu ibn Abi Sulaiman katika mji wa Kufa, ambaye huyu ndio katika walimu wake wakuu, alladhi lazamahu, alikuwa naye kama vile kivuli chake. Miaka 18 ni umri wa mtu. Katika ilmu ambayo aliichukua muda wa miaka hiyo, katikati ya safari Imam Abi Hanifa alijikuta kwamba amewiva. Wanafunzi hufika pahali akawa amejiamini, akawa naye anatoa fatwa, akawa naye ana wanafunzi wake vile vile. Yeye ni mwanafunzi, lakini naye pia akawa na wanafunzi kwa juhudi yake na bidii yake. Lakini pia hufika pahali baadhi ya wanafunzi wakawa yuzahimuna asatidhatahum wa muallimihim, wanakuwa wana compete na walimu wao katika baadhi ya mambo, na wengine huwageukia mpaka walimu wao wakawaradi, wakawa wanawafanyia rudud zisizokuwa na maana, wanawazungumza vibaya. Hizi ni hali zote huwa zinatokea. Lakini Imam Abu Hanifa lililomfika yeye baada ya kuiva kielimu, ilimjia fikra miongoni mwa hizi fikra za kuwa na yeye sasa amefika pahali anaweza akaanzisha darsa yake tena ndani ya jamii ya msikiti ambao imamu wake au shekhe wake anasomesha.
Let's say kama sasa hivi tuna darasa yetu, alafu wewe mwanafunzi wangu na wewe uende pale pembeni uwe na wanafunzi wako, mwalimu wako na darsa na wewe una ya kwako. Naam. Imam Abi Hanifa akalifikiria hilo usiku kwamba bwana, na sasa hivi na mimi nimekuwa mtu naweza nikawa na darsa yangu independent kabisa, mustaqilla, kwa sababu na mimi natoa fatwa na mimi nimeiva vya kutosha na mimi niko juu. Mtu anajijua mwenyewe, bali linsanu ala nafsihi basira. Naam, rajulun yadri wa yadri annahu yadri. Lakini kulipokucha akaelekea darsa kama kawaida. Kufika mlangoni, anapomwona mwalimu wake anapodarsisha na wanafunzi mbele, wenzake mbele ya mwalimu wake, ile nia ya kuweka halaka yake na darsa yake akaona haitokuwa ustaarabu, nitakuwa nimemkosea adabu mwalimu wangu, nitakuwa nimevunja heshima kwa mwalimu wangu, nitaendelea kukaa pale pale, niendelee kuchota elimu kutoka kwa Hammad ibn Abi Sulaiman. Kwa hiyo zile ndoto za kuanzisha darsa yake zikatoweka ghafla, na akazitoa katika kichwa chake. Lakini subhanallah, wanasema ulama tarikh, siku ile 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 alikuwa na nia ya kuweka darsa lake, zikaja salamu kwa mwalimu wake shekhe lake Hammad ibn Abi Sulaiman, kuna mtu amekufa Basra. Hapa ni Kufa, na huko Basra aliyekufa ni mmoja katika watu wa karibu na Hammad ibn Abi Sulaiman, warithi wake. Kwa hiyo yeye anahitajika kule kwa ajili ya mambo ya mirathi na hivi na hivi. Mwalimu anahitajika wapi? Basra. Akaangalia katika wanafunzi wangu nani anayeweza kukamata hii darsa, na Abu Hanifa ndo alikuwa mbele pale. Akasema, Abu Hanifa, wewe ndo utakamata darsa hii. Tazama namna gani alikuwa ameiva kweli, mpaka mwalimu anamwamini. Ndio maana akawa na fikra anaweza kuanzisha darsa yake, lakini ile fikra akaitoa, lakini ikamjia sasa kihalali. Kama mwalimu anamwambia mimi nasafiri, wakati wote ambao mimi nitakuwa sipo, wewe ndo unastahiki kuwaongoza wenzako. Kwa hiyo darsa hii utaichukua wewe katika kile kiti kama hiki. Wanafunzi wengine wanatamani wakae hapa, na yeye alitamani kukikalia kile kiti, lakini Abu Hanifa akakikalia kisheria, kihalali, kwa amri ya mwalimu wake kwamba sasa wewe asbahta ahlan lilfitya au lilfatwa, una haki sasa wewe ya kutoa fatwa, ya kuwaongoza wenzako, kaa kwenye kiti kile. Hamad akasafiri, kakaa kule muda mrefu. Abu Hanifa anasema wakati mwalimu hayupo, amesafiri, zilikuwa zikija fatwa, zikiulizwa masala ya dini na sheria, yote yalikuwa anayajibu yeye, mwalimu hayupo, anatoa fatwa yeye. Anasema katika masala yaliyomjia yalifika 60, masala 60, situna masala, akayafutu yote Abu Hanifa. Wakati mwalimu anakuja akamuonyesha, kipindi hupo nilipata masala 60 na haya hapa ndiyo majibu yangu katika masala 60 yaliyonifika. Anasema fawafaqani fi 40 masala, mwalimu wangu akaniafiki, kanipa right katika yale 60, 40 akaniambia haya umepatia. Wa khalafani fi 20 masala, ili katika 20 akaenda kinyume na fatwa yangu. Tizama mwanafunzi huyo kapatia 40, 20 kamkhalifu, anambia hapa ilikuwa useme hivi au ufutu hivi. Abu Hanifa kaona kumbe kuna ilmu bado sijaipata kutoka kwa mwalimu huyu, akaendelea kukaa kwake. Kwa hiyo huyu ni mwalimu wake wa kwanza ambaye ni katika abrazu almuallimina walmashayikh fi mishwari hayati Abi Hanifa an-Nu'man. Miongoni mwa walimu wake vile vile ni Amiru ibn Shurahbil ash-Sha'bi ambaye tulimzungumza, yeye ndio mtu wa mwanzo kumwambia angalia katika mambo ya elimu, usizame tu katika biashara, Kichwa chako ni kizuri, tunatarajia kheri kutoka kwako. Shaabi vile vile ni katika makibar tabi'in ambao walikuwepo wakati wa masahaba, waliwaona baadhi ya masahaba. Vile vile katika walimu wake Ibrahim an-Nakhai. Ibrahim an-Nakhai ni katika mashekhe wa Hammad ibn Abi Sulaiman. Yani hapa tunawazungumzia mashekhe wake na mashekhe wa mashekhe zake. Hiyo ndo silsila. Na hata zilipotokea hiwar kati yake na al-Imam al-Auza'i. Al-Imam al-Auza'i alikuwa akiishi Lebanon, ambaye wakati huo sio Lebanon, inaitwa Syria yote au inaitwa Sham. Miji ya zamani kuna mabadiliko mabadiliko kidogo. Kama tukizungumzia Andalus tunazungumzia Spain pamoja na Portugal, zote hizi zikiitwa Andalus. Na Sham ni hii yote Lebanon na hizi nchi zilizopakana kuja na Palestine na Jordan. Basi Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit katika walimu wake ni Amiru Sha'bi, Ibrahimu an-Nakhai ambao ni baadhi yao ni walimu wa walimu zake, na Ata ibn Abi Rabah. Ata ibn Abi Rabah alimfundisha akiwa Makka. Nazungumza kwamba Abu Hanifa kahiji hija 55. Kwa hiyo alikuwa akienda Makka takriban kila mwaka. Kule alikutana na Ata ibn Abi Rabah. Wakati anajiintroduce Abu Hanifa kwa Ata, suala lilomuuliza Ata kumuuliza Abu Hanifa, min aina anta, unatoka wapi, ni mtu wa wapi? Qala ana min al-Iraq, mimi ni mtu wa Iraq. Ata akamwambia min alqaumi alladhina badalu dinahum wa kanu shi'an, unatoka kwa watu ambao farraqu dinahum, wamekatana katana mapande katika dini yao, wakawa ni vikundi vikundi, watu wa mizozo. Watu wa Iraq walikuwa wanajulikana kutokea wakati huu. Wewe unatoka huko, min ayi asnafin ant, sasa wewe ni katika kundi gani katika hayo makundi? Abu Hanifa anaulizwa na Ata. Baghdad sio mji wa elimu hasa, ni mji wa utawala. Lakini Kufa, Basra ndiyo miji ya elimu na ndiyo miji wanaotoka wanachuoni wengi baada ya Hijaz, ambayo Hijaz leo ukizungumza ni Maka na Madina, inakuja Kufa na Basra. Kwa hiyo Abu Hanifa ni kufiyu, ni mtu wa Kufa, na elimu nyingi zinatoka katika miji miwili na wanachuoni wengi. Hata ukisikia khilaf, hata ukisoma lugha ya Kiarabu utasikia ni khilaf baina kufiyin wa basariyin. Akina Sibawayh katika mambo ya lugha kutoka Kufa na wenzake akina Hamza al-Kisai, kulikuwa kuna mijadala mingi ya mambo ya elimu na lugha, mambo ya nahwu, mambo ya fiqhi, yote ni miji miwili hii, Kufa na Basra. Ama Baghdad ni asimatul khilafati al-Abbasiyya, ni mji mkuu wa dola ya Abbas. Kwa hiyo ilikuwa haihitajiki mambo ya elimu, lakini ndiyo ilikuwa kama makao makuu ya dola. Kwa hiyo alipomwambia unatoka wapi, akamwambia Iraq. Akaijua Ata Iraq baladun ghayyaru au mazzaqu dinahum farraqu dinahum wa kanu shi'a. Min man anta, zaweni katika sinfi gani katika hizi aina mbili za watu waliokuwa na madhehebu madhehebu, mapande mapande? Sikiliza jibu la Imam Abi Hanifa ujue itikadi yake na akida yake. Akamwambia ana mimman la yasubbu salaf, mimi ukitaka kujua kundi gani nipo, mi siwatukani masahaba, siwatukani waliopita. Kuna watu wanawatukana masahaba, bali wanawalani masahaba katika Rawafidha au Rafidha. Bali Abu Hanifa sema ana mimman la yasubbu al-khalaf as-salaf, mimi ni katika wale ambao hawawatukani waliopita, waliotangulia. Wayuminu bilqadar, wala mimi sio kadaria, wale watu ambao wanaichezea qadar au hawaiamini qadar. Kuna makundi huko utasikia Jahmiya, Qadaria, Mu'tazila, nani nani.
Kwa hiyo mimi katika makundi hayo simo. Ana uminu bilqadar la asubbu salaf wala ukaffiru ahadan bidhanb, na mimi sio katika wale wenye kuwakufurisha watu kwa madhambi wanayoyatenda, yani Mu'tazila, kwamba murtakibu lkabira ni kafir, anayefanya madhambi makubwa ni kafir. Haya makundi yalikuwa ndiyo mengi makubwa katika miji ya Iraq. Kwa hiyo mambo matatu yanatosha kumjua itikadi aliyokuwa nayo Imam Abu Hanifa: la asubbu salaf, la ukaffiru ahadan bidhanb, simkufurishi mtu kwa dhambi. Kisha anasema wala, anasema wauminu bilqadar, mimman yu'minu bilqadar, ni miongoni mwa watu wanaoamini qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jibu kutoka kwa Ata alikuwaje? Laqad arafta falzam, kijana we umetambua, hapo hapo uliposhikia usiachie. Laqad arafta falzam, kamatana na hicho ulichokamata usiachie. Hivyo ndo unavyotakiwa. Hebu nizungumze kidogo haya makundi aliyoyataja al-Imam Abu Hanifa. Yalikuwa ni makundi hatari, walikuwa wakiwakufurisha wanaofanya madhambi mazito makubwa, walikuwa wanaweza wakakuua wakati wowote kama hauko upande wao. Na wanachuoni walikuwa wakipata shida sana, kwa sababu Khawarij na Mu'tazila watu walikuwa na faudha, zogo, fujo katika miji ya Kiislamu. Siku moja yuko ndani ya darsa yake Imam Abi Hanifa, mara wakaingia wale watu na panga wameshazitoa katika sehemu zake za hifadhi, wanamuonyesha mbele ya Abu Hanifa, anambia sasa tupe fatwa, hunaka janazatan, anambia zimekuja jeneza mbili hapo msikitini. Jeneza ya kwanza ni mwanamke mzinifu aliyezini akapata ujauzito, alafu akaona tabu juu ya aibu aliyoipata akajiua kwa sababu ya aibu ile iliyomfika. Jeneza ya pili, sharibul khamr, ni mtu mnywa pombe, ulevi, kanywa pombe akafa katika ulevi. Zinani katika kabira min alkabair, kunywa pombe ni katika kabira min alkabair, yote ni madhambi makubwa. Na hawa watu itikadi yao kwamba ukishakuwa umefanya madhambi makubwa we ni nani? Kafir. Kwa hiyo wanamuonyesha upanga, tatupe fatwa. Murtakibul kabira ameingizwa katika jeneza hili baada ya kufa kwa ulevi, na huyu mama kazini kajiua kwa aibu. Tupe fatwa. Hawa ni Waislamu hawa? Abu Hanifa akawauliza, mmesemaje majeneza mawili ya majusi? Akamwambia hapana, sio majusi, watu wa kuabudu moto. Mmesema Mayahudi? Akamwambia hapana, sio Mayahudi. Ala, mmesema Manasara au Kristo? Sasa hapana, si Manasara. Sasa ni majeneza ya akina nani? Wale wale wakajibu wakasema ni Waislamu. Akasema basi mmetoa fatwa wenyewe. Angalia alivyokuwa anaweza kugeuza kibao pale pale, yani hajasema yeye, alafu kajifanya kama hajalisikia lile swali. Asema hao ni majusi? Sema sio majusi. Upanga unang'ara hiyo, tuambie ni akina nani hao? Akauliza, kwani ni majusi hao? Hapana, sio majusi. Mayahudi? Hapana, sio Manasara. Hapana. Ni nani? Waislamu. Sema anta qultaha, wewe umeshasema ni Waislamu. Wale kaona katugeuzia kibao. Asema basi sawa, ni Waislamu, tuambie wanaenda motoni au peponi hawa? Tupe fatwa sasa. Wakageuka sasa, wanataka fatwa ya pili, wanaenda wapi hawa? Akawaambia, kauli fi dhalika, fatwa yangu sitokuwa mimi mjuzi Kuliko mjuzi mtume wa Mungu Nabii Isa alayhi salam. Sasa nitasema amesema mzuri na mbora kuliko mimi juu ya wabaya kuliko hawa. Kasema maneno mbora kuliko mimi Abu Hanifa juu ya fatwa ya watu waovu kuliko hawa mnaowaona nyie. Kasemaje? Kasema in tuadhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Nabii Isa kasema, ya Rabbi, ukiwaadhibu hawa ni waja wako, unaadhibu kiumbe chako mwenyewe, na ukiwasamehe hawa wewe ni mwenye ushindi, ni mwenye hikma, ni msamehevu kwa waja wako. Kwa hiyo mambo hayo tumwachie Allah. Mimi sitoi hukumu juu ya hawa, hawa ni waja wa Mungu. Akiona awaadhibu ni wake, akiona awasamehe ni wake vile vile. Nitasema nini mimi? Wala siwezi kusema zaidi kuliko alivyosema Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim alivyosema, faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim, atakayenifuata huyo atakuwa miongoni mwa kundi langu, atakayeni asi Mwenyezi Mungu we ni mwingi wa msamaha. Wale wakarudisha panga zao wakambusu kichwa chake Abu Hanifa, wakaondoka zao. Alikuwa hoja imamu katika hayo mambo, na watu walivyokuwa wamemjua, hata mtu akiwa na shida yake hata haihusiani na fiqhi, alikuwa akija kwa Abu Hanifa kutaka ushauri. Mwanachuoni ni kama dawa. Kuna bwana mmoja alimisplace pesa zake, alizisahau kaeka wapi. Unajua saa nyingine unaweza ukaeka hela usijue umeweka wapi, ukatafuta we mpaka ukachoka. Wapo watu aina hiyo. Sasa huyu mtu alisahau hela zake kaeka wapi, akaona kwa nini nasumbuka sana, yupo Imam Abu Hanifa atanipa ufumbuzi. Sasa hela ziko wapi? Fiqh inasemaje kuhusu hela? Lakini kenda kamuuliza Imam, nimesahau pesa nimeweka wapi, kwa hiyo nimekuja kuchukua fatwa. Si imamu atamwambiaje? Akamwambia sawa, nenda zako nyumbani, kachukue udhu, sali rakaa mbili. Sasa nikisha sali rakaa mbili ndio tutajua hela ziko wapi, we fuata tu. Kaondoka kenda zake nyumbani, katia udhu, kasimama na sali rakaa mbili. Wakati uko katika rakaa ya pili akakumbuka hela zake ziko wapi, akavunja sala, akaenda akachukua hela. Kaja anamshukuru, anamwambia Imamu, asante sana. Nini? Anasema nimekumbuka pesa zangu ziko pahala gani. Umekumbukaje? Anasema niko rakaa ya pili nimekumbuka, nimevunja sala, nimeenda kuchukua. Saa ungetimiza sala yako kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyokujulisha hela zako ziko wapi. Sasa wanafunzi wake wakashtuka, wakamuuliza Sheikh, ulijuaje kama hii ndo fatwa? Anasema nilijua shetani hatomwachia huyu kusali, atamkumbusha tu hela zake ziko wapi ili asiendelee na sala. Kwa hiyo haya mambo ni ya kiakili zaidi, na mwanachuoni Imam Abi Hanifa ni maarufu katika kutumia akili, na watu wengi wengine walikuwa wanalaumu sana juu ya akili ya Abu Hanifa kwamba yeye yuqaddimu al-aqla ala an-nas. Abu Hanifa anaacha nasi, anaacha hadithi, anafuata akili na rai yake. Hizi zote ni tuhuma ambazo sio za kweli ukisoma historia ya Imam Abi Hanifa. Qur'ani yenyewe kila wakati inatusifia na kuisifu akili kila wakati. Afala taqilun, hamna akili nyie? Qur'ani inazungumza hivyo. Wama yatadhakkaru illa ulul albab. Mara nyingine wanasifiwa watu waliokuwa na akili nyingi, akili inasifiwa. Kwa hiyo akili inakusaidia katika kufanya istimbat na kutafsiri na kuhalil masala ambayo kwako wewe yatakuwa ni magumu. Ndio maana qadhi alim katika sifa walizosifiwa nazo baadhi yao ni kutumia zaidi ya akili zao. Yuko kadhi mmoja alikuja kushtakiwa na bwana mmoja ambaye Alikopeshana na mwenzake, nadhani alikuwa Qadhi Iyas, katika makadhi maarufu waliopita. Kaja akamwambia, huyu mwana nilimkopesha hela nyingi sana, lakini amenirusha na ananiambia sasa hivi simdai. Kadhi akasikiliza vizuri, akajua kuna mtu hapa anataka kumwibia mwenzake. Akamuuliza swali, we bwana, unakubali kwamba alikukopa pesa huyu? Akasema wallahi hajanikopa pesa huyu, uongo. Akamgeukia mwenye kudaiwa, mwenye kudai, akamwambia, unapajua pahala mlipokaa siku mlipokuwa mnakopeshana hela? Akamwambia ndio napajua. Akamwambia sasa nenda, huyu mwache hapa, nenda mpaka sehemu ambayo mlikaa mnakopeshana hela ile, alafu ukifika huko huenda Mwenyezi Mungu atatoa mwangaza wa kupata hela zako, tuzipate kinjia gani? Bwana mwenye kudai akatoka kama dakika 5 hivi, akamuuliza yule mdaiwa, unafikiri kishafika huko anakokwenda? Yule akamwambia hapana, bado itakuwa. Akamwambia unadaiwa kweli, ulijuaje we kama hajafika? Maanake itakuwa pengine mmekutana pale uwanja wa magereza, we unajua kutoka hapa mtu mpaka pale atachukua pengine kwa mwendo wa taratibu dakika 7 mpaka 10. Sasa baada ya dakika 3 tu unaulizwa kafika, utasema lazima hajafika. Sasa ulijuaje kama si hapo? Si ulikuwa wewe muongo, ulichukua kweli hela? Hii ni akili tu, akili imefanya kazi. Yule bwana aliporudi akamwambia, bwana huyu unamdai kweli, natoa hela zako. Yule bwana akatoa hela. Kwa hiyo Imam Abu Hanifa
Akili yake namna ilivyokuwa ikichanganua na madhehebu yake, tumezungumza kwamba alikuwa anategemea kitabu na sunna na kauli za masahaba, anachagua anayoitaka katika kauli za masahaba, kisha akikosa huko ndio anategemea ijtihadi zake na qiyas. Utakuta katika madhhabu al-Hanafia baada al-kitab sunna al-ijma ya masahaba kuna nini? Al-qiyas, kuna al-urfu, ule ukawaida wa mambo, kawaida yetu na ada za watu ni vipi, kuna istihsan. Imamu wengine watatu wote wanamwachia uwanja, hususan katika nini? Muamalat, mambo haya ya kuuza na kununua. Alikuwa bari, amebobea katika fani hii, kwa sababu mwenyewe alikuwa businessman. Al-Imamu Al-Auza'i walipokutana siku moja katika ardhi ya Makka, akamwambia Aba Hanifa, kwa nini wakati unaposali hunyanyui mikono yako isipokuwa katika iftitahi ya sala? Unaona kuna watu wakati wa sala wakienda kwenye rukuu wananyanyua mikono, wakirudi kutoka katika rukuu wananyanyua mikono, wakinyanyuka kutoka katika rakaa ya pili wananyanyua mikono. Kuna wengine hawanyanyui, wako sawa kawaida, wananyanyua tu katika takbiratul ihram, Allahu akbar, katika takbira. Alafu baada ya pale hakuna tena kunyanyua kabisa, akirukuu akiitadili hakuna kunyanyua, hanyanyui tena, akirudi. Lakini wengine wakirudi katika rukuu ananyanyua. Umeona hivyo mara nyingi. Sasa Imam Abi Hanifa alikuwa hanyanyui isipokuwa katika takbiratul ihram, katika madhehebu yake, na mahanafi ndivyo wanavyosali. Kamuuliza Auzai, kwa nini hunyanyui mikono yako katika vile vipingele ambavyo Mtume aliwahi kupokelewa kwamba ananyanyua? Anasema hilo halipo. Akamwambia, vipi unasema halipo wakati nimemsikia mimi? Auzai anamwambia, nimemsikia Alqama Salim kutoka kwa Abdullah ibn Umar anna Rasulallah, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinyanyua mikono yake wakati wa iftitahi ya sala, kisha katika rukuu na kurudi katika rukuu, Kisha katika rafa Mtume alikuwa ananyanyua, na ndio maana utasoma katika sehemu tatu hizo. Imepokewa kutoka Abdullah ibn Umar, kamtajia yeye an Alqama an Salim an Abdullah ibn Umar anna Rasul Allah kana yarfa'u inda iftitahi as-salah inda ar-raf' inda ar-ruku. Na yeye akasema hadathani Hammad an Ibrahim an-Nakhai an al-Aswad an Alqama an Abdullah ibn Mas'ud anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam kana la yarfa'u, Mtume alikuwa hanyanyui mikono yake isipokuwa katika iftitah ya takbiratul ihram, wala yaudu ila shay'in
Min dhalik, kisha baada hapo harudii tena kitu chochote katika kunyanyua mikono yake. Kwa hiyo hoja kwa hoja, hoja kwa hoja. Hasa alipokutana Imam Malik zilikuwa hizi hoja pia zikizungumzwa. Imam Malik anamuuliza, kwa nini we huchukui maneno ya watu wa Madina au kauli za watu wa Madina uweke katika misingi yako ya elimu ya fiqh yako? Kwa sababu ukisoma katika madhehebu ya Imam Malik, baada ya kitabu na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi, kisha kauli za masahaba, kabla ya qiyas kuna amalu ahli al-Madina. Ameichukua amali ya watu wa Madina kwamba ni hoja. Yani sikupata katika nasi ya aya ya Qur'ani, sikupata katika hadithi ya Mtume, sikupata katika kauli za masahaba. Naangalia watu wa Madina walikuwa wanafanya vipi, kwa sababu wao ndo walioishi na Mtume wakamuona. Kwa hiyo kauli zao ni hoja, inatosha. Imam Malik anasema, anamuuliza Abu Hanifa, kwa nini uchukulii kigezo cha watu wa Madina? Akamwambia kwa nini? Akamwambia kwa sababu hapa ndipo walipoishi masahaba. Swala akauliza Abu Hanifa kumuuliza Imam Malik, masahaba wa Mtume walikuwa wangapi? Akamwambia 120,000. Wengi masahaba Mtume hao takriban wote zaidi ya 120,000. Akamuuliza, he, waliozikwa Madina Baqi ni wangapi? Imam Malik akasema waliozikwa Baqi ni masahaba 10,000. Sasa katika 120 toa 10,000, watabaki wangapi? Watabaki wangapi? Ha? Zero. Zero wewe katika hesabu. 10,000 katika 120,000. Nijibuni, 110,000. Hawa 110,000 wako wapi? Kama 10,000 ndio maana ukienda Baqi pale utaambiwa hapa wamezikwa masahaba zaidi ya 10,000. Ndio tunavyoambiwa tukienda kuzuru masahaba pale, wake zake Mtume, watoto wake Mtume na wengineo, 120,000, 10,000 wamezikwa pale. Waliobaki wameenda wapi? Hao wametawanyika. Ndio wengine walienda Baghdad, Iraq, Kufa, Basra, wengine mpaka wakafika Istanbul, Khurasan, kila pahali wakatawanyika. Kwa hiyo namwambia elimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa tu kwa hawa watu 10,000. Masahaba hawa wote hao waliotawanyika wakaenda kila pahali, hawa ni watu ambao walizieneza elimu hizi. Kwa hiyo sio kigezo kwamba kauli ya watu wa Madina peke yake iwe ni hoja. Wengine hao walisambaratika katika dunia yote huko, wakatawanyika kila pahali. Kwa hiyo katika waalimu waliomsomesha Imam Abu Hanifa ni Atau ibnu Abi Rabah. Vile vile katika waalimu wake ni Jaafar as-Sadiq ibn Muhammad al-Baqir, katika wanachuoni wa kisharifu kutoka katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vile vile kuna visa ambavyo nimewatolea katika wiki iliyopita, alipoulizwa kwa nini umebadilisha dini ya babu yangu ukaifanya ni rai, namna alivyotoa majibu yake ilikuwa ni kukutana na wanachuoni hawa katika Ali Baiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa ni baadhi ya walimu wa Abu Hanifa. Tuje katika Wasfu wa wanachuoni kumweleza Abu Hanifa alikuwaje. Imam Shafi amenukuliwa akisema, annasu iyalun fi lfiqhi ala Abi Hanifa, au annasu fi lfiqhi iyalun ala Abi Hanifa. Imam Shafi huyu imamu wetu anasema watu wote ni kama wamelelewa na Abu Hanifa katika fiqh. Baba yao ni Abu Hanifa katika fiqh. Wakati wake yeye, zama zake yeye kuja huku, hawa ni watoto wake katika fiqh. Yaani wote wanadaiwa na Abu Hanifa, wana deni la kumlipa Abu Hanifa juu ya kazi kubwa katika elimu aliyoifanya. Annasu iyalun ala Abi Hanifati fil fiqhi, katika fiqhi watu ni iyal, ni madinun, ni waliolelewa, ni watoto wa Abu Hanifa katika upande huo. Anasema mmoja katika wanachuoni waliopita, raaitu a'bada nnas wa afdala nnas wa a'lama nnas wa afqaha nnas. Anasema mwenzenu, nimebahatika kuona watu watatu wakubwa. Nimemuona mfanyi ibada mkubwa kuliko wote, nikamuona mwanachuoni mkubwa kuliko wote, nikamuona mbora wa watu kuliko wote, na nikamuona mwanachuoni wa watu wa fiqhi kuliko wote. Huyu anazungumza watu wanne wakubwa. Raaitu a'bada nnas Abdul Aziz ibn Ruwad, wa raaitu afdala nnas Fudail ibn Iyad, wa raaitu a'lama nnas Sufyan ath-Thawri, wa raaitu afqaha nnas Abu Hanifa an-Nu'man. Ona alivyowapanga, mfanye ibada kuliko wote Abdul Aziz ibn Ruwad au Abdul Aziz ibn Abi Ruwad. Huyu alikuwa anasifika katika ibadat. Anasema wa raaitu afdala nnas, mbora wa watu Fudail ibn Iyad, mcha Mungu kweli kweli huyo. Wa raaitu a'lama nnas, niliona mwenye elimu kuliko wote wakati huo Sufyan ath-Thawri. Hao wengine tunawazungumza waliishi pamoja na Abi Hanifa, kina Laith ibn Sa'ad, kina Sufyan ath-Thawri, kina Ibrahim an-Nakhai, kina Amir ash-Sha'bi, akina Hamad ibn Abi Sulaiman, akina Al-Auza'i, kina Ibn Uyayna. Hawa wote ni wanachuoni, lakini mbona hawakupata nguvu kama hawa wengine? Kwa sababu hawakuwa na wanafunzi kama hawa ambao tunawazungumza kupeleka ile elimu yao. Inawezekana hawa tuliowataja wakawa walikuwa na elimu kubwa kuliko maimamu wanne tunawazungumza. Kwa hiyo anasema nimewaona wote hawa, lakini ukija kwa afqahu nnas, mwenye fiqhi kuliko wote, alikuwa anamuita Abu Hanifa. Hata Harun Rashid aliwahi kumuuliza mmoja katika aliyemuona Abu Hanifa, sifli Aba Hanifa, hebu nisifie, nielezee alivyo Abu Hanifa. Akamwambia, wallahi kana shadida dhabbi an maharimillah, yani kana yadhubu an maharimillah, yadfa'u, alikuwa ni mtu mteteaji sana wa dini, na kwa hakika kwa akili yake alipambana sana na Mu'tazila na Ahlul Kalam na Khawarij, alipambana nao sana. Akili inahitajika ndugu zangu. Unajua, unapoenda pahala watu ukawa sio Waislamu wakakuchallenge, ukiwaambia qala Allahu fi surati al-Baqara hawakuelewi, hawakuelewi. Akili pale ndio itafanya kazi. Walikuja wakawa wanamwambia Abu Hanifa, wewe unasema kuna Mungu duniani, umemwona? Ushawahi kumuona wewe Mungu wako? Sijamuona. Basi alal aqal ushamnusa ukajua harufu yake ikoje? Kaambia hapana. Basi ushamhisi kwa kumgusa hivi ukajua material yake? Hapana. Sasa sasa kitu ambacho hujakiona, hujakinusa, hujakihisi, hicho hakipo. Kwa hiyo Mungu hayupo. Maneno tu ya ujanja ujanja. Abu Hanifa akawauliza, haya, nyinyi mmekuja hapa nyote, mna akili nyinyi? Sema ndio, tuna akili. Mmeshaziona akili zenu? Bado. Mshazikamata mkajua material yake? Bado. Mshazinusa mkajua harufu yake? Bado. Na basi nyinyi ndo wazimu nyinyi, hamna akili.
Hapo hakuna aya, akili kwa akili. Sasa akili inahitajika, yani usipotee akili kuitanguliza mbele ya aya na hadithi za Mtume, huo utakuwa ni wenda wazimu. Ndio maana ukisikia ijtihadi hizi madhehebu ni vyuo hivi, ni skuli hizi, ni madrasa, hawa wamekhtalifiana katika furui ya mambo, yani hawakupata nas. Tuseme kama katika nawaqidul wudu, kwa nini kuna wengine kinachotoka katika mdomo kinatangua udhu, wengine hakitangui? Kwa nini? Mfano wengine ukilala umetanguka udhu, wengine haujatanguka udhu. Ukisoma katika nini yetu utakuta nawaqidul wudu ni 6, kwa wengine ni 5, kwa wengine ni 4. Vitu ambavyo haikuja nas sarih, hakuna neno kutoka katika Qur'ani yenye kusema hivi wala hadithi ya Mtume ya moja kwa moja. Watu pale sasa rai na ijtihada zao katika hayo mambo. Kwa hiyo ijtihadati ni katika vitu ambavyo hakuna nas sarih sahih ambayo inaweza ikafua, lakini hakuna kujitahidi mbele ya aya. Ndio nasema wanachuoni wa fiqhi, laisa ijtihad ma'a nas, alijtihad ma'a nas la yufidu shay'an. Kuna nasi hapa, aya ya Qur'an, hadithi ya Mtume, la ijtihada ma'a nas. Hii hapa hadithi inasema hivi, wewe ulete ijtihadi. Jitihada ya nini hapa? Qur'ani imesema hivi, una jitihada ya nini? Ndio maana sote, hakuna madhehebu ya Shafi inasemaje kuhusu swala, wote swala Qur'ani inasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Hakuna anayesema sala hii ni makruh au ni sunna, au sote tunajua ni lazima, kwa sababu kuna nas, hawakukhtalifiana juu ya hilo. Mambo ya haramu yaliwekwa waziwazi, wote wameafikiana, lakini utakuta ikhtilafu zao ni katika vitu ambavyo haikuja nini aya wala hadithi au kauli za masahaba. Ndio pale utaona kila mmoja anajitahidi kwa ubingwa wake wa kutafuta istinbat na kiasi na jitihada zake. Tunaelewana? Kwa hiyo Imam Abu Hanifa, aqwali za ulama juu ya hali yake na ilmu yake, Abu Jaafar Harun Rashid aliwahi kuulizia mmoja walioishi naye, akamuuliza ni ebu sifli Aba Hanifa, nisifie Abu Hanifa alikuwaje? Anasema alikuwa ni mteteaji sana wa dini, wa kana kathira samt daima alfikr, alikuwa ni mtu mwenye kunyamaza sana na mtu mwenye fikra sana. La yaghtabu ahadan, alikuwa huwezi kumwona anamsengenya mtu. Wala yaqau fi ma la yani, wala hazungumzi mambo yasiyomuhusu. Hizi ndio tabia za watu wema. Abdullah ibn al-Mubarak ambaye ni katika watu waliomuona na kuishi na Abu Hanifa anasema alipoambiwa kwamba ma sami'tuhu yaghtabu ahadan, sijawahi kumsikia anamsengenya mtu, yadhkuru ahadan illa bikhair, alikuwa hamtaji mtu isipokuwa kwa kheri. Anasema ilipozungumzwa hii mbele ya Abdullah bin Mubarak alikomenti akasemaje? Innahu aqal min an yusallita ala a'malihi ma yudhhibuha, alikuwa na akili, hawezi kuziharibu amali zake, kwa sababu unapomsengenya mtu siku ya Kiyama amali zako njema zitachukuliwa na yule uliyemsengenya, unampa kheri. Kwa hiyo sema Abu Hanifa alikuwa anajua kwamba amali yake anaihifadhi, hawezi kuziharibu kwa kuwasengenya watu. Ndo alinukuliwa akisema lau kuntu mughtaban ahadan laghtabtu abi wa ummi, ningelikuwa naweza kumsengenya mtu ningemsengenya baba na mama yangu. Abu Hanifa, ili babangu na mamangu wakanufaike na nini? Na thawabu zangu. Kwa sababu wewe ukimsengenya mtu unamnufaisha na thawabu zako, unamnufaisha na mema yako. Kwa hiyo nasema ingekuwa basi kusengenya nasengenya, ningemsengenya babangu ili akajipatie na yeye matendo yangu kesho akhir. Huyo ni Abi Hanifa, alikuwa wari, mcha Mungu, mwenye kuhifadhi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Abu Hanifa alikuwa anatuhumiwa na watu mpaka leo.
Al-Auza'i kabla hajamjua Abu Hanifa alikutana na Abdullah ibn al-Mubaraka Lebanon huko, wakati huo ndo Syria, Sham, anaishi huko. Akamwambia Auza'i kumwambia Abdullah ibn Mubarak, man hadha al-mubtadi' alladhi yuqaddimu ra'yahu ala hadithi rasulillah. Angalia, anamuuliza Abdullah ibn Mubarak, nimesikia kuna mtu wa bid'a huko, mubtadi', kazuka, kazi yake yeye anaziacha hadithi za Mtume, anatumia kichwa chake. Al-Auza'i anamwambia Abdullah ibn Mubarak, huyu mtu wa bid'a huyo ni nani anayetumia kichwa chake kaacha hadithi za Mtume? Umemsikia huko, yuko Kufa. Abdullah akajua huyu hamjui Abu Hanifa, akaenda zake nyumbani, akachukua baadhi ya kurasa aliyoandika masala aliyoyasikia kutoka kwa Abu Hanifa. Asubuhi akampelekea Auza'i, akamwambia kuna elimu hapa, hebu zichangulie, zichungulie kidogo, zitizame. Akawa anazisoma, akamuuliza nani kaandika hii ilmu hii inatoka wapi? Akamwambia rajulun yuqalu lahu Nu'man ibn Thabit. Hii elimu ya bwana mmoja jina lake inaitwa Nu'man ibn Thabit. Anaambia innahu kalamu alim, haya ni maneno ya mwanachuoni. Anamwambia baada ya kuyasoma, huyu ni mwanachuoni, falzamuhu wanhal min ilmi, kaa naye huyo mwanachuoni, piga goti kwake wewe Abdullah bin Mubarak, soma, ichukue ilmu. Hawa ndo wanachuoni, sio hao kama kina Abu Hanifa. Akaambia Nu'man bin Thabit, yeye kumbe anamjua kwa hilo jina la Abu Hanifa, amjui Nu'man bin Thabit. Akaambia Auzai, huyo ndo Abu Hanifa unaisema mubtadi' yuqaddimu ra'yahu ala hadithi Rasulillah. Ah, ndo huyu. Nuqila ilayya, nimeletewa habari lakini khilafu naiona. Kuna watu mara nyingine huwa wanawasema watu wala hawajui, wanasikia tu fulani ni mwendawazimu, hana akili sawa sawa, na yeye anasema yule mwendawazimu hana akili sawa sawa, fulani ni mubtadi, fulani ni kadha, lakini kama kasuku tu. Kuna watu wananywesha maneno tu, wanazungumza vitu tu, hawajui hasa watu wenyewe wako vipi. Baada ya kuangalia Auzai akasema huyu ni mwanachuoni. Abu Hanifa Nu'man alikuwa na wanafunzi wake. Katika wanafunzi wake wengi tutawataja wanne au watatu ambao walikuwa ni maarufu sana: Yaqub ibn Ibrahim, Muhammad ibn al-Hasan al-Shibani na Zufar. Hawa wanafunzi watatu hawa ambao katika madrasa ilmu yao walikuwa wakiichukua kwa Imam Abi Hanifa, ilikuwa ni ilmu ruhusa kwao kujadiliana. Kama tunavyosema, Abu Hanifa alikuwa anapenda sana mijadala. Kwa hiyo kikaa na wanafunzi wake anawapa, jadilianeni katika haya masala. Wanajadiliana, wanawezekana baada ya sala alfajiri watu wakawa na mjadala mpaka dhuhuri, alafu yeye ndo ana conclude, anasema rai sawa ni ya huyu. Yanachukuliwa mambo haya yote yanapelekwa kwa huyu, wote wanajadiliana, huyu anampa, huyu anampa, baadaye yanaandikwa, andika pahala fulani, elimu hii inaandikwa, inasajiliwa. Abu Yusuf ambaye jina lake ni Ibrahim ibn Yaqub au ni Yaqub ibn Ibrahim, laqab yake kunya yake ni Abu Yusuf Al-Qadhi. Huyu Abu Yusuf alikuwa ni fukara sana, alikuwa akija darsa siku mbili tatu anapotea wiki nzima, na Abu Hanifa alikuwa anampenda kwa sababu ya werevu wake. Siku moja akamwambia, kwa nini we huji vizuri darsa? Akamwambia, mimi babangu nataka nikatafute hela nyumbani, sisi ni mafukara, ni maskini, na mimi ndo nategemewa. Akamwambia, mwite baba. Baba akaja akamwambia Abu Hanifa, mwanangu huyu bwana ndio tunamtegemea katika kutafuta riziki kama leo. Kwa hiyo wewe ukimzuia hapa kusoma tu, sisi huku tunaumia na njaa. Kaambia basi kuanzia leo mimi nitakuwa ninamlipa huyu kijana, anasoma hapa alafu anapata hela.
Miaka 20 kamlipa. Miaka 20 anasoma huko anapata hela. Mmeona wapi shekhe anamsomesha mtu alafu anamlipa? Hii ni katika ukarimu wake Abu Hanifa. Na sio hilo tu, alikuwa akiwapa mashekhe wenzake mshahara, maskini akiwalipa hela. Yeye ana wholesale duka la kuuza hariri. Ikifika mwisho wa mwezi anapiga hesabu yake, anatoa nini yake ya biashara na mahitaji yake ya nyumbani. Na inasemekana alikuwa kila akila chakula nyumbani anatoa kama kile kwa maskini, na alikuwa amejiwekea utaratibu, akiapa viapo vya ukweli juu ya kusema kweli kwake, alikuwa akijipiga faini ya kutoa dirham kwa kiapo alichoapa, hela zinatoka tu. Kisha akiwapa watu siku ya mwezi ukifika, anawaambia hizi sio pesa zangu, hizi ni pesa zenu nyinyi, zimepitia tu katika mikono yangu, mimi ni sababu tu, lakini hizi za kwenu, sikupeni changu. Innaha amwalukum ajraha Allahu baina yadai, zimepitia tu kwangu, hizi zenu, haki yenu. Mfanya biashara hodari hajawahi kuonekana. Siku moja kamtuma mshirika wake wa biashara kupeleka mzigo nchi ya mbali. Sasa ule mzigo wa nguo, kulikuwa kuna nguo nyingine zina kasoro kasoro. Akamwambia, hizi kabla hujaziuza zibainishe kasoro zake kwa unaowauzia. Na hii ni muhimu sana kwa wafanya biashara. Kitu kama kina kasoro kina nini, mwambie unayemuuzia kwamba nimekuuzia katika kanzu ulizochukua kuna moja imeliwa na mende, umwambie zile kasoro zake. Abu Hanifa anamwambia bainisha aibu zake na namna zilivyo, hata chakula pia, kila kitu. Ndio maana fiqh ya Abu Hanifa katika muamalat hakuna anayemshinda. Yule mshirika wake kenda kauza kago ile biashara ile, kasahau kubainisha ila za nguo zile, akarudi na hela nyingi. Abu Hanifa akamwambia, vipi, umewafahamisha wateja wetu? Akasema nimesahau. Basi ile hela ile hakuitumia Abu Hanifa, ile iliyokuja ya mzigo ule yote aliitoa sadaka, kwa sababu ndani aliona kuna shubha kana kwamba sio halali yake tena. Akaenda akaitoa sadaka yote, mzigo wote ule, kwa sababu haikubainishwa ila yake. Siku nyingine kaja mama na nguo yake. Mama ameshikwa na njaa, anataka hela, sasa anataka kuuza nguo yake. Kaambia Abu Hanifa, nipe dirham 100, nipe dinar 100. Abu Hanifa akamwambia, nguo yako hii haiuzwi kwa dinar 100, huwa afdalu min dhalik, bei yake ni kubwa kuliko 100. Mama akasema basi nipe 200. Abu Hanifa akasema bal afdalu min dhalik, hii kwa 200 pia bado. Mama akasema basi nipe 300. Abu Hanifa akasema bado. Mama akashangaa, mimi ndo nauza au wewe? Maana wewe ndo uinunue. Sasa wanunuaji mara nyingi wanalazia bei, sio? Wewe kitu chako unakwenda unamwambia hii bwana milioni 5, yakwambia milioni 1 tu na nusu hiyo, na anajua kwamba ni milioni 10 ile. Sasa mama anakwenda anataka dinari 100 tu. Abu Hanifa anaambia hii haiuzi kwa 100 hiyo, hii 100 umepata hasara. Anambia nipe 200. Anambia bado, nipe 300 basi, bado nipe basi 400. Abu Hanifa sema bado. Apita mfanyabiashara mwingine anayeuza nguo kama Abu Hanifa, akamuuliza eti unaweza ukainunua kwa bei gani nguo hii, hii material? Akamwambia hiyo 500 inalipa. Abu Hanifa akamwambia unasikia, chukua 500. Mmeona wapi nyie mtu anajipandishia bei mwenyewe? Mmewahi kuona markiti kule mtu anajipandishia bei mwenyewe sokoni huko darajani, kwamba mtu kakuuzia bwana lete 4,000 tu, unaambia ongeza. Kwa kuna wenda wazimu siku hizi. Kumbe we mcha Mungu tu. Hivi ndivyo alivyokuwa imamu wetu Abu Hanifa. Siku nyingine akamwona mwanafunzi mmoja Katika darsa yake, nguo zake taaban taaban, akajua huyu ni maskini. Akaambia baada ya darsa nisubiri. Watu wote wakaondoka. Akaambia fungua carpet hiyo. Akafungua, kuna dinar 1000. Dinar 1000. Akaambia chukua hizo jisaidie. Yule akaambia hapana, mimi nina uwezo wangu, mimi sio maskini. Akaambia mbona hali yako iko hivyo, nguo ulizovaa nini? Akaambia hapana, hii zuhudi tu hii, lakini mimi hela ninazo. Akaambia basi ukusikia we Mtume anasema Mwenyezi Mungu akimpa mtu neema anapenda Mwenyezi Mungu kuiona athari ya neema. Kama unao uwezo usivae matambara, sasa vaa nguo nzuri, kwa sababu Mungu amekupa neema ionekane. Kuna watu wana uwezo mkubwa lakini bado anajifanya maskini, na kuna wengine maskini wanasema a, mie maskini jeuri, hawataki eti wanachopewa, eti wanajitia hawahitaji wakati wanahitaji. Inna Allaha idha an'ama abdahu yuhibbu an yara athara an-ni'ma, Mungu anapenda kuona athari ya mja wangu nimempa, lakini kweli inaonekana ile athari ya neema. Abu Yusuf huyu pia alifanya wakati wa uhai wake wa Abu Hanifa kama alichotaka kufanya Abu Hanifa. Yani siku moja na yeye aliweka darsa yake ndani ya msikiti wa mwalimu wake. Alivyojiona yeye ameiva, akaweka darsa yake kule pembeni na wanafunzi wake. Na usishangae hata wewe sasa hivi ukianzisha darsa yako pale utapata wanafunzi wako. Mtu yoyote akianzisha jambo atapata wateja tu. Hasa ukisema we mtume utapata masahaba leo leo. Yaani hii dunia ya ajabu kweli kweli. Biashara yoyote haikosi wateja. Na Abu Yusuf naye akapata wanafunzi wake wakawa wanasomeshana. Abu Hanifa kamtuma mwanafunzi mmoja, kamwambia kamuulize swali. Yeye alitaka kumsomesha kistaarabu, kamuulize swali. Kamwambia mtu kapeleka nguo kwa dobi ifuliwe, alafu yule dobi kaiba, kaipenda. Maana madobi wengine unaweza ukampelekea kanzu ukamwona nayo harusini, kaivae. Inatokea. Sasa kamuulize, je, akishaiba? Maana ukienda unakwambia nguo yako hujaniletea nguo mimi. Hujaniletea nguo. Lini umeniletea? Siku ya pili unamwona mitaani anazunguka nayo. Je, ikishatokea kwamba kakamatwa yule bwana akafikishwa mahakamani kakupa nguo yako, je, anastahiki kulipwa ujira wake wa kufua nguo? Unaelewana? Akikwambia ndio, mwambie umekosea. Akikwambia hastahiki, pia mwambie umekosea. Mwanafunzi katumwa kwa siri hiyo, ni maswali yale ya mtego. Kaenda akamuuliza Abu Yusuf, niambie, nimepeleka kanzu yangu kwa dobi, dobi kaipenda kaichukua, nimekwenda siku ya pili nataka kanzu yangu, anaambia sijampelekea nguo. Siku ya pili nimemuona kaivaa, kakamatwa na polisi, kakubali. Je, anastahiki kulipwa ujira wa kufua nguo ile? Abu Yusuf akasema naam. Yule akamwambia umekosea. Akafikiria akasema, kwa sababu kaiba itakuwa hastahiki. Akamwambia pia umekosea. Akawa anazunguka mbele, mwanafunzi mwenyewe huyu, si tulikuwa wote huyu, elimu hii kaipata wapi? Akajua haya sio masala yake. Unajua anasema laisa hadha min kisik, haya hayatoki kichwani kwao, hiki sio kichwa cha maswali haya. Unajua kuna mambo mengi sasa, si yeye, hii si kauli yake, hii si yeye. Kanyanyuka pale pale kaenda kwa Abu Hanifa, kaambia nimejua makosa yangu, kuna elimu bado sijaijua, nimejifanya shekhe na mimi nasomesha, angalia swali limekwama sasa, nipe majibu mwalimu wangu ni vipi? Kaambia kaa hapo sasa, unataka kujua? Akamwambia sasa anastahiki yule? Sema. Akamwambia sikiliza, ikiwa nguo kaipeleka huyu kabla hajaifua dobi kaiba, nia yake kaichukua, maana nia yake hii bwana, hii naichukua mimi, kabla hajaifua kaichukua, hastahiki kulipwa.
Lakini baada ya kuifua na kuipiga pasi, baadaye ndo ikamjia hii bora nichukue mimi, wewe nitakiwa alipwe kwa sababu kafanya kazi. Kama kafanya vile kabla, asilipwe huyo, kwa sababu nia yake ilikuwa kuiba kabla hajafanya kazi. Lakini kama kafanya kazi baadaye ndo akanini, basi alipokona hapa sasa, kumbe ilmu bado ipo. Abu Yusuf by the way ndiyo mtu wa kwanza aliyeitwa Qadhi al-Quda, cheo kikubwa hiki ambacho leo kinatumika katika serikali. Qadhi al-Quda yani kama kusema Minister for Justice, waziri wa justice ni nini? Sheria. Mambo ya sheria. Qadhi al-Quda yani kadhi wa makadhi au waziri wa mambo ya sheria. Alikuwa wakati wa Harun Rashid, fatwa zake zikitoka moto moto, na ilikuwa kama mwalimu wake. Alipokwenda Maka siku moja, Harun Rashid pamoja na Abu Yusuf al-Qadhi, hapo Imam Abu Hanifa akishakufa, wakaenda wakasali katika msikiti mmoja, kwa sababu wao ni wasafiri. Akaswali rakaa mbili Harun Rashid, alafu akatoa salamu, alafu akaondoka. Sasa wale wenyeji pale, Abu Yusuf akatangazia, wako katika sala ya rakaa nne, akawaambia jamani, Amiri al-Mu'minina ni msafiri, ndio maana kasali rakaa mbili zake kaondoka, na sisi ni wasafiri pamoja naye. Nyinyi mliobaki timizeni rakaa nne zenu, yani msitoke katika sala. Inajuzu hivyo, unasalisha rakaa mbili zako, unatoa salamu, uwe unaondoka. Wale ambao sio wasafiri wanaendelea. Tunaelewana? Sababu Yusuf akamwambia endelezeni. Sasa kuna watu walikuwa wanamchukia Abu Yusuf, wanamchukia Abu Hanifa. Akamwambia Aba Yusuf, nahnu a'lamu minka wa min shaykhik, hayo mambo sisi tunayajua kuliko wewe na huyo mwalimu wako aliyokufundisha. Unatufundisha sisi mambo ya fiqh hapa, sisi tunajua kuliko ulivyosema wewe na alokusomesha. Sikiliza jibu la Abu Yusuf, anambia lau kunta a'lamu minni lama takallamta fi salah, ingelikuwa kweli unajua kuliko sisi usingeongea katika sala. Wewe una rakaa mbili bado unaongea nini? Sasa unaongea wewe wakati hujamaliza kusali, sisi tumemaliza ndo tunaongea. Wewe unajua nini? Unachokijua? Majibu ya kumnyamazisha mtu. Siku moja Harun Rashid alitoa kiapo cha talaka, alimtundikia mkewe. Mkewe ya Harun Rashid akiitwa Zubaida, akasema alayya talaq alla tabiti fi mulki llaila, yani maana yake nimeshakuacha, ukitaka kusalimika na talaka usiku wa leo ukalale pahali ambapo hakuna ufalme wangu, anamwambia mke wake. Na ufalme wa Harun Rashid, ndugu zangu, ulikuwa mkubwa. Huwezi ukatoka Baghdad ukaingia katika sehemu ambayo hayupo ufalme wa Harun Rashid, labda utembee mwezi mzima wa mwendo wa farasi au wa kipando, ndio utatoka nje ya ufalme wa Harun. Sasa usiku mmoja ule tu, mke wake vipi atakwenda kulala nje ya ufalme wa mumewe? Kwa hiyo kila shekhe na mwanachuoni anayeuliza sema definitely hiyo ni talaka. Usiku atatokaje huyu mwanamke akalale katika ufalme ambao si wa Harun Rashid? Huyu kishaachika. Harun Rashid akarudi sasa, namtaka mkewe. Ndio wale vijana wanambia nimekuacha talaka tatu, alafu anakuja ndo kutafuta fatwa kwa mashekhe. Ah, mimi sikusudia talaka. Harun Rashid anamtaka mkewe, wanachuoni wanamwambia talaka, haiwezi kulala katika ufalme usiokuwa wako ndani ya usiku mmoja. Akamtafuta Abu Yusuf, akamwambia nipe fatwa, mke wangu namtaka, lakini nishatoa kiapo kizito na haiwezekani. Je, kuna njia? Abu Yusuf akamwambia ndiyo, ipo njia. Kanyanyuka, anataka kumkumbatia kabla hajatoa jibu. Anambia sikiliza jibu kwanza. Na anarudishiwa mkewe. Angaambia ikiwa mke wako atalala katika ufalme ambao si wako, talaka itakuwa haijapita. Sasa wapi?
Akamfuata Zubeida akamwambia, leo kalala msikitini, kule hakuna utawala wa mumeo, alafu asubuhi rudi nyumbani. Akaanza kwani? Akamwambia, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada, misikiti ni ya Mungu, kule hakuna ufalme wako kule. Kwa hiyo kishalala katika ufalme ambao si wako, kucha kalala kule mwanamke asubuhi. Wanachuoni hawa ndio wanafunzi wa Imam Abi Hanifa Nu'man ibn Thabit. Mmoja katika wanafunzi wake Abu Yusuf Al-Qadhi huyo, na Zufar ibn Hudhail mwanafunzi wa Abu Hanifa, na Muhammad ibn al-Hasan. Muhammad ibn al-Hasan ndo alikuwa mdogo. Inazungumzwa katika historia kwamba aliingia katika chuo cha Abu Hanifa miaka miwili tu, Abu Hanifa akafariki. Kwa hiyo kasoma kwa miaka miwili tu, kwa sababu alikuwa mdogo. Wakati anaingia ana join chuo hicho alikuwa na umri wa miaka 16, 17, 18, Imam Abi Hanifa akafariki. Kwa hiyo alifariki Imam Abi Hanifa huyu kijana umri wa miaka 18, lakini ndiye aliyeitawanya elimu na madhhabi ya Imam Abi Hanifa, na alikuwa hodari. Aliwahi kusoma pia kwa Imam Malik, aliwahi kukutana na Imam Malik, akasumbuana na Imam Malik kwa mijadala msikitini. Imam Malik anasema mwenye janaba haruhusiwi kuingia msikitini. Muhammad ibn Hassan anamwambia, je, msikitini kukiwa ndo kuna maji, mwenye janaba anataka kwenda kuchukua hayo maji ajisafushie, itabidi vipi? Akamwambia haruhusiwi kuingia msikitini, ana janaba, ajitahirishe janaba yake ndo sasa atajitahirisha na nini? Na maji, na maji yako msikitini. Malik anamwambia haruhusiwi. Mwisho Malik anamwambia, hebu niambie wewe, fatwa yako ni nini? Akaambia atatayamam kwanza, alafu ataingia msikitini akachukue maji, alafu atakoga. Ni zile zile rai alizofundishwa na mwalimu wake na ile akili. Ni watu ambao katika elimu ya leo tunawazungumza ili namna ya akili zinavyofanya kazi tujue zinatumika vipi katika kuchambua hadithi za Bwana Mtume na nusus za adilla na Qur'an al-Karim. Muhammad ibn al-Hasan na Zufar na Abu Yusuf ni katika wanafunzi watatu wakuu waliokuwa wameyabeba madhehebu ya ndio maana hata wakati wa utawala wao Abbasia, makadhi hawa Abu Yusuf na Muhammad ibn al-Hasan ndio ilikuwa sababu ya kuenea sana madhhabu ya Hanafia, na kila dola ilikuwa ina madhhabu yake. Daulatul Ayyubiyya ilipokuwa katika Masri na sehemu nyingine, ambayo mmoja katika wakuu wa hizi dola na wapiganaji hodari alikuwa Salahuddin al-Ayyubi, alikuwa madhhabu ya Shafi'ia. Ndio maana madhhabu ya Shafi'ia akawa yanaenea sehemu za Masri na sehemu nyinginezo. Madhehebu ya Hanafia ilikuwa ndio dola Uthmania, Ottoman Empire, wakichukua madhehebu hayo, ndio maana yameenea sana katika, kwa sababu dola Uthmania ilihukumu mabara matatu: Ulaya, Afrika na Asia. Huko kote kumeenea madhehebu ya Hanafia. Kwa hiyo Imam Abi Hanifa, hawa wanafunzi wake hawa wamefanya kazi kubwa sana. Inasemekana vile vitabu Siyar al-Kabir, Saghir, al-Mabsut, vitabu ambavyo vinanasibishwa kwamba ni vitabu vya Imam Abi Hanifa wenyewe, hasa ni hawa waliovitunga, lakini vile vile si kuvitunga wao tu, ilikuwa ni elimu waliokuwa wakiipata kutoka kwa mwalimu wao al-Imam Abu Hanifa. Sasa time naona kidogo imetuacha mkono, lakini tulikuwa tumalize kisa hiki cha Imam Abi Hanifa siku ya leo. Tutakiacha kipande kidogo ambacho kimebakia, vipi aliondoka katika hii dunia, katika hali gani, ili tuingie katika kumzungumza al-Imam Malik ibn Anas Abu Abdillah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.